Umekuwa mkubwa sana. Wewe unafikiri nini ambacho kimefanya haya yote yakafanikiwa? Ana nguvu kiasi gani mtu kama Mtumbuka? Na hapa namzungumzia mcheza mpira ambaye anatumia mguu wake kuonyesha kipaji chake. Mtu kama mcheza mpira anakuwa na nguvu kiasi gani kwa hiki ambacho umekiona?
Ili kwanza tunamshukuru Mungu, ni jambo zuri. Na kama Ima ameamua kufanya hivi na watu tumejitokeza, wachezaji wengi wamejitokeza kama unavyoona, angalia timu tofauti tofauti tumekuja kusapoti. Kwa hiyo ni jambo zuri. Sisi wachezaji tunaelewana, ni marafiki, umeona. Kwa hiyo mtu anapoanzisha kitu chake ni vizuri tunapoenda kumsupport na nini. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Umefikiria nawe pengine siku moja uwe na tukio lako ambalo utahusisha hivi kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu wewe ni mchezaji mkubwa na watu wanakupenda. Umefunga goli, watu wamefurahi sana, watu wanakupenda. Unafikiri kuna namna ambayo unaweza ukafanya na wewe matukio ya namna hii kurudisha kwa jamii?
Inshallah Mwenyezi Mungu atupe uzima, nitafanya.
Na kila la heri kwa kweli.
Inshallah.
Umerejea bila shaka. Wanazungumza mengi sana watu kuhusiana na wachezaji wetu kwenda nje. Mimi natamani wewe unipe experience nje ya nchi huwa kuna nini, especially kwa kile ambacho wewe umekipitia.
Sijaelewa sasa, kila sehemu unapokwenda kunakuwa na changamoto zake na faida zake. Unajua unavotoka unavokwenda nje ya nchi unategemea mambo mazuri, au sio? Unategemea ukafanye vizuri, unategemea labda uendelee, uzidi kuendelea zaidi. Kwa hiyo changamoto ni pati ya mpira. Unaweza ukatoka ukakutana na changamoto, sio mbaya kuja kuanza moja.
Kwani Ismail, labda unisaidie changamoto ambazo wewe umekutana nazo, kwa sababu swala uwezo hakuna anaye doubt Tanzania. Wewe ni moja kati ya washambuliaji wazuri sana. Ni ndani ya uwanja ama nje ya uwanja ndio vitu ambavyo unavizungumza kama changamoto?
Changamoto mimi nadhani zilikuwa nje ya uwanja. Kwa nilipoenda mimi changamoto zilikuwa nje ya uwanja. Kwa hiyo naona ndo tukashindwa kuendelea. Ndo
Mazingira kidogo hayakuwa rafiki.
mazingira hayakuwa rafiki.
Wakati tunatoka ilikuwa Mashujaa, sasa unarejea, upo katika taratibu za kuweka mambo sawasawa, ama ni ndani ama ni nje ya nchi, tutarajie kukuona wapi?
Bado nimefanya mazungumzo na baadhi ya timu ila bado sijafikia mwafaka wa kujua na kwenda wapi. Kwa hiyo muda utakapofika basi nitajulikana tu nitakwenda wapi.
Mimi nataka unipe, kwa sababu umefika, umecheza AS Vita Club pale Kongo, umeiona ligi yao, tunatoa pia wanatoka wachezaji wazuri pale, wanakuja huko wanafanya vizuri. Mimi nataka unipe ulinganisho wa kile ambacho umekiona kule na ligi yetu. Umeona nini?
Naona ligi yetu imeendelea zaidi. Unajua tunavyokuwa kwenye ligi yetu muda mwingine tunaweza tukachukulia kama kawaida au kwa sababu hatujui ligi zingine zikoje. Kwa hiyo kama sisi tunaotoka tunaenda tunaona ligi za watu zinavyokuwa, kwa ujumla naweza kusema ligi yetu imepiga hatua kiasi kikubwa.
Na msimu ujao unauonaje? Majina makubwa, wachezaji wengine, wewe ikiwemo unasema mwenyewe ushazungumza na baadhi ya timu ambazo unaweza ukashiriki pia ligi kuu msimu ujao. Kwa kile ambacho umekiona msimu huu, msimu ujao unauonaje kwenye ligi yetu?
Naona msimu ujao utakuwa mgumu zaidi. Na msimu ulikuwa mgumu kama mlivyoona, kila timu zilikuwa vizuri, na hisi msimu ujao utakuwa mgumu zaidi na utakuwa mzuri zaidi ya msimu huu.
Bwana Mgunda, tunakwenda kwenye CHAN, na hii CHAN ni kwa mara ya.